Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wetu wa MCC TV na msikilizaji wa MCC Radio. Ni kukaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha ibada yetu kinachokujia kila siku ya Jumapili kutoka hapa hapa MCC TV, na mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis. Ni leo tulikuwa tuna ibada nzuri sana, ibada ambayo ilibebwa na kichwa cha somo kinachosema njia za mafanikio, siri za mafanikio, na tumefundishwa kwa upana upana zaidi zaidi zaidi. Lakini leo ibada hii ilikuwa imejaa na uweza na nguvu, na kwenye ibada leo kulikuwa kuna mambo mazuri, kwa sababu hiki ni chuo cha manabii, chuo cha manabii. Kwa hivyo tulikuwa kama tuko darasani na kila mmoja amezungumza kutokana na uelewa wake, nini ameelewa kutokana na mafundisho ya mtumishi wa Mungu Pastor Richard kutoka hapa hapa Mbeya City Church. Na tusikilize uelewa wa kila mmoja aliyekuwepo hapa, kila mtu anazungumzia vipi kuhusiana na alichoelewa kutoka kwenye hili somo la siri za mafanikio hapa. Karibu uwe nasi.
Kujiamini. Kujiamini kivipi? Unajiamini kwa kazi unayofanya, haijalishi ni ya kiwango cha hali ya chini au kiwango cha hali ya juu. Kitu kingine, usichague kazi. Kama wewe ni mtu ambaye umeokoka na unamjua Mungu, usichague kazi. Mtu anaweza akaja akasema mimi nina 50,000, nisaidie tu kufanyaje, kusafisha tu ndani. Tasema mimi nianza kushika dekio, mimi nianza kuinama, kweli mimi sifanyeje, siwezi. Lakini anakuja mtu mwingine anasema mimi sio kufanya tu usafi tu, hata kuosha vyombo naweza. Unajiamini. Na nimeangalia kwa hapa kanisani vijana tupo wengi sana. Asilimia kubwa sana wengi hawajiamini kwa sababu ndani wana vipaji lakini kuvitoa wanashindwa kwa sababu hawajiamini. Hicho ndio kitu ambacho watu kinawafanya tufanyeje, wasifanyikiwe. Ni kweli tunapambana, ni kweli tunatafuta, lakini kuna sehemu ambayo Mungu ameweka ili ukiitumikia ile lazima atakupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawajiamini, afu wanakuwa ni waoga. Yani bosi unakuwa, kwa mfano kama bosi anaweza akakuajiri kwamba nenda sehemu fulani kuna kazi. Ni kweli changamoto tunakutana nazo nyingi, utakuta umekutana na mteja ambaye umempelekea kitu ni mkali. Sasa na mwenyewe baada ya kujishusha na mwenyewe unajibu tena kiukali. Hapo ni sasa na kusema unatengeneza kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kujiamini kunamsababisha hata mtu apate connection nyingine. Unaweza ukafanya hii hapa kazi, lakini mwingine akikuona anasema yule nimempenda, natamani nimpeleke kwenye hii hapa sekta. Nikimpeleka kwenye hapa sekta itakuwa ni nzuri zaidi. Asanteni.
Shukrani sana. Hakika kujiamini.
Zungumzie kwenye ishu ya usafi hapo. Ni maeneo ambayo mimi binafsi huwa yanakuwa yananitesa sana. Kwa habari ya usafi. Kwa mfano hata ukienda kwenye upande wa pishi, yani wa mama ntilie, yani muonekano mzuri unamfanya mteja avutiwe kununua ile bidhaa yako unayouza, kama ni maandazi au chakula. Yani kinamfanya mtu kimpe hamasa kupenda kula pale. Mimi ilifika mahali mpaka sasa hivi yani huwa maandazi, yani vitu vya kupika pika vya kukanda kanda hivi huwa sili ovyo ovyo, kwa sababu ni vile tu sijui mimi na penyewe sasa hizi namshukuru Mungu nilivyookoka ile hali imeanza kuniachia. Nilikuwa nashindwa kabisa kula yani vitu barabarani humo au yani mpaka nimjue mtu nimfahamu vizuri kabisa, nione na muonekano wake jinsi ulivyo, ndo naweza nikanunua kile kitu nikaweza nikala. Hicho kitu kimeenda kwa muda mrefu sana mpaka hatimaye nikawa naomba kwamba Mungu naomba niondolee hiki kitu kwa sababu sasa wakati mwingine inakuwa kama ni shida. Kwa hiyo muonekano, yani muonekano unatakiwa sana katika biashara zetu. Iwe ni dukani, una duka lako vizuri pale, vitu kama hivyo pale unaweka vitu vyako katika mpangilio mzuri. Yani unavipanga vizuri tu. Hauwezi kwamba una duka afu umepanga labda vitenge, afu kwenye vile vitenge unachukua labda masweta unaenda unapachika pale. Hapana, huo unakuwa sio mpangilio mzuri. Kwa hiyo kila kitu kina sehemu yake ya kukaa. Yani mpangilio na usafi ni vitu ambavyo vinaendana sana. Sisi wamama maeneo mengi tu, na usafi umekava karibu maeneo yote ya mwanadamu. Iwe ni nyumbani, iwe ni sehemu yote ile. Kwa mfano nyumbani unakuta mtu tu, yani unakuta kitu ambacho Hakikuwa sehemu yake kukaa, unakuta kiko pale. Sasa unajiuliza hiki kitu hakikuwa mahali pake hapa, lakini unakuta kile kitu kiko ambapo sehemu haikutakiwa kabisa kikae kile kitu. Kwa hiyo huo moja ni Au mafuta labda ya kupaka unakuta mtu yako sebuleni.
Taulo lipo sebuleni.
Sasa
Ya kupaka hapo jikoni.
Sasa vitu kama hivyo pale, yani mpangilio na usafi vinaenda kwa pamoja. Kwa unapokuwa msafi, hakikisha pia unaweza kuwa una mpangilio mzuri. Na kuna watu wamejaliwa wana mpangilio mzuri hata katika mavazi, hata katika nguo anazovaa, anapangilia tu nguo zake. Yaani unakuta amepangilia vizuri nguo zake mwenyewe yani.
Hata kama za bei ndogo, lakini alipozipangilia.
Ndio, Amepangilia tu. Kwa uwezo ukanichukulia njano ukapiga na nyeupe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo inakuwa sio mpangilio, yani ni vitu ambavyo yani haviendi kabisa. Kwa mpangilio na usafi vinaendana. Namshukuru Mungu sana saizi nimeanza kufunguka kidogo naweza nikala, lakini kwa mfano hii mikate kipindi kila wakati havijaja hivi vyombo vya kisasa vya kukandia. Kulikuwa kuna bakery moja hapa kanisani hapa nyuma hapo. Walikuwa wanavaa mabuti afu wanaanza kukanda ile mikate. Sasa kwa sababu tulikuwa tunawaona, kwa hiyo mimi kile kitu kilinichukulia muda mrefu sana kula vitu vya mikate sijui nini.
Unakumbuka buti afu unafikiria yule
Nakumbuka buti afu nakuta vijana wako pale jasho zinawatoka wanakanda kwa nguvu kweli.
Alafu unawaza atakuwa alienda kwenye
Na hayo ni maoni ya baadhi ya washiriki walioshiriki katika ibada yetu hapa Mbeya City Church. Na nikushukuru sana wewe unaizidi kutufuatilia kwenye kipindi chetu hiki kizuri, kipindi cha ibada yetu kinachokujia kila siku ya Jumapili kutoka hapa hapa MCCTV. Na bila kumsahau Steve Master nyuma ya kamera. Asante sana. Na mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis. Tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri.